Ni jitu.
Mama na mwana wote mikongoto.
Bado siku ile da China. Yaani siku akikung'utwa nitafurahi mimi yule. Hebu fanya hiyo kitu siku moja.
Dada zangu, nawasikiliza mlichoniitia.
Sasa unapewa pongezi wewe. Au unaona kila siku anaposema kwa nje, oh, Amadi damu yake imelala, unaona raha eh?
Mimi kila siku nasemaga Amadi ana nguvu. Sema anakuaga amui tu.
Hivi kuna mtoto wa mzee Kikala damu yake imelala. Labda huyo sio mtoto wa mzee Kikala.
Bilali aliniibia pesa zangu. Alafu mimi naenda kumhoji vizuri tu. Yeye ananiletea Kiswahili na kuniletea kejeli na kunijibu vibaya ili aweze kunivunjia heshima.
Safi sana. Kwa ukatembeza mkongoto, si ndio?
Yaani sisi tunatafuta kibubu, kibubu, kibubu.
Umenifurahisha.
Kumbe wamekisunda ndani kimya. Unafikiri kesi ya kibubu shida juu. Watakuwa wameshirikiana.
Da mkubwa, mwambie basi Hamadi. Maana naona hizo pongezi zenyewe tunazompa hata hazina maana kwake hizo pongezi.
Jamani, mimi naondoka.
Mama dikaa basi.
Nawasikiliza.
Unatusikiza umesimama wima hivyo?
Dadangu, mimi toka nimekuja hapa nimekaa, hakuna cha maana chochote ambacho mmekizungumza. Nawapa dakika 2 tu. Nawasikiliza.
Wewe usitufokewe, koma kabisa Kiswahili chako hicho.
Hey.
Kaa utusikilize. Sasa unatupangia amri kwa sababu gani wewe Amadi? Tumekuita hapa, mpigie simu Chiku. Hebu mpigie kwanza. Hapa Mashavu anataka kutolewa barua.
Barua
Ndio Mashavu atakuolewa.
na nani?
Wewe hebu mpigie Chiku simu. Yule ni mke wa watu, aje hapa mapema tumalize haya mambo. Maana ndo akina mama wenyewe sisi. Lakini tunachomtakia yeye kikubwa mno, mwenzetu kaolewa. Maana miongozo yote anaijua, si ndio Siwa?
Ndiyo kweli.
Sawa.
Ha? Umeona sasa dada, wewe utamng'ang'ania wajomba wajomba. Haya mjomba kafanya nini? Umeona dharau za Amadi lakini. Mimi ndio sikutaka mambo ya wajomba haya.
Mjomba ana umuhimu wake we bibi. Umenielewa? Mjomba ana umuhimu sana kwenye hili. Mjomba ndo msoma barua. Wajomba nao wana fungu lao. Umenielewa wewe? Ngoja kwanza aje Chiku akueleweshe, maana uelewi wewe.
Dada, wajomba anafunga kivipi? Unataka kuniambiaje yani? Yaani kwamba unataka kuniambia kama mjomba ndo anachukua ile hela, si ndio? We! Hey! Tena mtaka kujua kichaa changu mtu aguse ile la mashavu. Yaani aguse mali yake. Mwanangu nimehangaika naye mwenyewe. Hapana.
Hebu njoo kwanza nikwambie. Sogea kwanza.
Unaambia nini?
Sogea hapa nikwambie. Acha sogea kwanza nikunong'oneze. Sogea.
Kwani basi sikii dada?
Una bahati ningekutia singi wewe.
Kwani wewe sikujui tabia yako?
Nimekwambia barua, uelewege na wewe nawe. Jamani, wewe mbona hela zimekutoa roho sana?
Yaani iwe barua iwe message, sikiza nikwambie dada. Yaani hapa kuna kwa wajomba gani kwanza? Eh? Hao wajomba au migomba? Hivyo kwa business mjomba? Eh? Mtoto nimemlea mwenyewe dada. Naozesha mwenyewe. Yaani ile barua nachana mwenyewe, nasoma mwenyewe, mahali nakula peke yangu. Yule mwanangu. Alafu namuozesha vile vile.
Wage wage mbaya jamani.
Nimeshasema. Yaani hivyo ndio nishasema.
We Amadi. Wenzio hela wanaweka kwenye Azam Pesa. Wewe jamani, mbona anakuwa kizamani sana hela kwenye kibubu? Wewe ndio maana wenzao wamekuchapa wewe. Jamani. Hela unatia kwenye kibubu kweli? Lazima nikwambie hivyo hivyo kabla hata sijasahau.
Hamadi kama mzee.
Cut. Nenda madi basi maliza.